Sasa ni wazi kuwa Polycarp Igathe wa chama cha Jubilee ndiye atakayepeperusha bendera ya ugavana kwenye kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Nairobi na kisha kupigwa jeki na mbunge wa zamani wa Kibwezi Philip Kaloki wa Wiper kama naibu gavana. Haya yanafuatia mazungumzo ya muda mrefu ndani ya Azimio la Umoja wa Kenya Alliance OKA yaliyotishia kusambaratisha muungano huo jijini Nairobi, kwani mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi alikuwa amesimama kidete kuwa anataka tikiti ya ODM ili kuwania ugavana Nairobi. Wanyonyi sasa atarejea Westlands kutetea kiti chake cha ubunge, huku aliyekuwa mwaniaji wa Jubilee Richard Ngatia akiahidiwa kuteuliwa kama balozi wa biashara na Rais Uhuru Kenyatta. Edwin Sifuna naye akipewa tikiti ya ODM kujitosa uwanjani kama seneta wa Nairobi, huku Esther Passaris akiwania uwakilishi akina mama. Kundi hilo la Azimio OKA sasa litamenyana na lile la Kenya Kwanza, ambapo Johnson Sakaja anawania ugavana, Margaret Wanjiru akiwania useneta, huku Millicent Omanga akiwania uwakilishi wa akina mama kaunti ya Nairobi.
We shall respect the decision because at the end of the day, these are our leaders, and whatever decisions or what they want us to do, we shall follow.
It's not about me, it's not about us, it's about the people of Nairobi. So the people of Nairobi are ready to decide who will lead them, who will be their leader. But we also respect the decision of our leaders. Whatever decision that they arrive at, we shall respect.
The governor candidate is going to be Mr. Polycarp Igathe. He will be deputized by Professor Kaloki. We will have a senator candidate, Mr. Edwin Sifuna. Then the women representative is going to be one Esther, Madam Esther Passaris. As you know that there were other members of our coalition who had expressed the desire to become governors. One of them is Honorable Timothy Wanyonyi. And Timothy Wanyonyi has made a decision to step down from the governorship contest and to go back and contest his seat as a member of the National Assembly for Westlands constituency. The other candidate was Mr. Richard Ngatia. Richard Ngatia has also graciously agreed to step down in favor of Honorable Mr. Polycarp Igathe, and Richard Ngatia is going to be appointed as the President's Special Envoy on Trade with immediate effect.